Wanawapigia magoti waume zao mpaka leo, toka walipooana hawajawahi kuacha kupiga magoti kwa waume zao, mikono juu. Si unaona wachache, wengi. Baba askofu, utapigiwa goti siku ya engagement, goti la pili leo. Baada ya hapo mambo yote wima wima.
One Day Yes TV Online. Sisi.
Kuwa mwili mmoja, nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya. Mungu alibariki neno hili la utangulizi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo jukumu la pamoja la kwanza, wanaunganishwa leo ili waweze kufarijiana, waweze kupeana kampani. Jamani, Bwana asifiwe. Hiyo ni moja ya jambo kubwa sana. Usimfanye mtu mwingine kuwa ndio kampani yako namba moja. Usimfanye mtu mwingine, yani mwanamke, kuanzia leo tukifunga ndoa, kampani yako namba moja ni huyu ndugu Bwana Johnson. Na Johnson, kampani yako namba moja kuanzia leo ni nani? Kesia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Usifanye yoyote, yani ninyi ndio kampani. Ninyi ndio kampani. Kwa nini mnapaswa kuwa kampani? Kwa sababu moja, Kesia leo atabeba jina lako, ataitwa kwa jina lako. Ukifanya vitu vya ovyo, na yeye ile aibu inafanyaje? Inamuhusu. Wanasema angalia mume wake alivyo na mambo ya ovyo ovyo. Na mwanamke ukifanya mambo ya ovyo usije ukafikiri unafanya kwa ajili yako binafsi. Na watasema muangalie mke wake, si ndivyo? Angalia. Kwa hiyo huyo ndio kampani yako. Lakini aibu ya mmoja ni aibu ya nini? Ya wote. Lakini pesa ya mmoja ni pesa ya nini? Ya wote. Gaddafi alipokuwa ametimuliwa pale kwenye nchi yake na familia yake yote walikimbia, maana yake waliteseka. Watu wakikuzomea wewe na mke wako naye wamemzomea wakati huo huo mmoja. Watu wakimzomea mke wako na wewe pia umefanyaje? Umezomewa. Ndio maana inabidi mshikamane, kwa sababu ninyi tayari kila kitu cha mtu, yaani uwe unapenda uwe upendi. Kuna watu wengine waovyo, anamsema mwenzie akiwa anafikiri eti atamsema mwenzie alafu yeye yuko salama. Haiwezekani. Ukimaliza kutuambia kuhusu ubaya wa mume wako, tunasema muangalie ni mume lake. Hatutasema tu, hatutamtaja jina lake peke yake. Tutasema ni mume lake lile la hovyo, na wewe tutakujumlisha kwenye uhovyo. Ampende mke wake kama Kristo alivyolipenda kanisa. Hapo ninaomba usikilize vizuri Johnson. Kuna mapenzi yale yanaitwa ma feelings. Hawakusema hayo. Hii Kristo kwani alikuwa na feelings za ngono na kanisa? Hamna. Ile ni upendo wa nini wapendo? Wa agape. Bwana asifiwe sana. Ule upendo usio na sababu. Yaani ukishamuoa akikupikia mpende, asipopika mfanyaje? Mpende. Akipendeza mpende, asipopendeza mpende. Ni mkeo. Usitafute sababu, usiseme leo hajanipikia chakula kitamu, kwa hiyo leo simpendi. Leo hajanipikia sijui anifanyii vizuri, kwa hiyo simletei chochote. Jamani, ninyi mnafahamu ya kwamba Mungu ametupenda, lakini Mungu ameacha kutupenda. Ameacha kutupenda wapendwa. Sasa Kristo ameufananisha upendo wake, ndio huo upendo mwanaume ampende nani? Mke wake. Akikukera mpende. Bwana asifiwe. Akikufurahisha mpende. Haleluya. Yaani hakuna kitu chochote kinatakiwa kikuzuie kumpenda. Wewe penda tu. Jamani, Bwana asifiwe. Umenielewa? Agape your wife. Agape your wife. Agape your wife. Bwana asifiwe sana. Ukishamuoa, na Biblia haijasema mpende kila mwanamke, imesema mpende mke wako kama Kristo.
Yoyote. Jamani, si ni kweli wapendwa? Kabisa. Kwa sababu pia Kristo alitupenda bila sababu yoyote. Tukikosea anatusamehe haraka haraka. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tunaendelea naye, anatutendea wema kwa sababu ana upendo wa nini wapendwa? Wa agape. Bwana asifiwe sana. Anatakiwa kuwa na mabadiliko, na maisha aliyoyaishi Kesia kabla ya leo yanatakiwa kuwa na mabadiliko, kwa sababu haya ni maisha mengine. Akitokea mtu mwingine anasifia mume wako zaidi, anampa heshima mume wako zaidi, anasema mume wako ni jembe zaidi kuliko wewe, wewe utabaki na kopo, yule atakuwa anamiliki moyo. Hey, na anaweza akawa hazini, ila anakuja kabisa, anakaa pale kwenye kitanda chako, akifumba macho hivi, anawaza yule mtu, anakuwa anajisikia kila wakati kumsalimia, unaendeleaje? Kumbe anataka yule aanze kushusha tena yale mambo. Heshima. Na kama sisi wachungaji tunafahamu, makanisani wanaolewa sio wazuri peke yao. Uongo kweli? Ila wadada wenye heshima mara nyingi huwa wanakuwaga na foleni ndefu, hata kama ni wabaya. Yaani wabaya kwa maneno yetu sisi, kwa mitazamo yetu sisi. Si umewahi kuona warembo, yani mtu mrembo ukiangalia ile kanisa unaona kama yeye ndio mrembo kanisa zima, na yupo pale anapiga tu mark time kwa sababu mjeuri. Mjeuri, ujeuri kwa. Lakini kuna kadada, yani ni kawaida lakini kanajua kunyenyekea. Kakifika tu kakanani, shikamoo kakanani. Kakanani nasema jamani. Unakuta yule kanani anamwangalia vizuri jamani. Nani asiyependa kakanani? Jamani si mzuri. Unakuta tu moyo ushahama. Bwana asifiwe. Ndio maana ili mpeane company, hilo ni jukumu la pamoja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtu wa kwanza anayetakiwa kula pesa yako ni mkeo. Na mtu wa kwanza anayetakiwa kula pesa ya mke wako ni wewe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na lazima mjifunze wote, na huzuni ya mmoja ni huzuni ya wote. Hakuna kitu ambacho kitawatenga au ambacho watu wanaweza kukifanya kikawafanya ninyi mkawa tofauti. Kwa hiyo mmetengenezwa au leo tunaunganisha ili mpeane company, hilo ni jukumu la pamoja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtu wa kwanza anayetakiwa kula pesa yako ni mkeo. Na mtu wa kwanza anayetakiwa kula pesa ya mke wako ni wewe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na lazima mjifunze. Akauliza akasema, baba yako alitendea mambo magumu, tupunguzie kongwa. Akaenda kuuliza wazee, wazee wakamwambia, ukikubali kuwatumikia hawa watu watakuwa watumishi wako. Kuna wanawake wenyewe ukimpa pesa milioni 5, ukija kudai baada ya mwaka mmoja unaikuta ile milioni 5. Watunzaji wa pesa. Kuna wengine ukimpa milioni 5 anaenda zote, anavaa wigi, anatuweka kucha, ana zote, baada ya miezi 6 ile hela haipo. Utasema huyu wa kwanza na huyu wa pili aishi, wote waishi na wake zao sawa sawa.
One Day Yes TV Online. Sisi.